Ujambo mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama, mimi ni Rashid Salim Mohamed kutoka katika shehia ya Kwamtipura katika uwanja huu wa Kivumbi. Uwepo wetu hapa leo ni kuja kushiriki katika zoezi la utoaji wa taaluma ambalo linafanywa na jeshi la polisi hapa visiwani Zanzibar chini ya CP Hamadi, kamishna wa polisi hapa Zanzibar. Na lengo la kamishna wa polisi kuja kufanya mkutano wake hapa ni kuja kuzungumzia tatizo ambalo siku hadi siku limekuwa likiongezeka kwa kasi juu ya mauaji ya bodaboda, lakini uhalifu ambao unafanywa kupokonywa bodaboda, lakini pia uhalifu ambao unafanywa pia na baadhi ya watumiaji wa bodaboda. Hii ni Al Fatah TV Online, karibu sana ushuhudie mapokezi ya kamishna wa polisi katika viwanja hivi na kile ambacho kitajiri katika uwanja huu.
Polisi mpenda haki, polisi mpenda haki, polisi mpenda haki, kutumikia taifa.
Baada ya mapokezi ya kumpokea kamishna wa jeshi la polisi CP Hamadi katika viwanja hivi, Zero Kasorobo aliburudisha wanahadhira ambao wamehudhuria katika hadhira hii kwa njia ya ushairi.
Sasa nikupongezeni kwanza, wilaya mjini mmefanya la thamani jambo la kuvutia, kwa sababu ilikuwa mji ushakuwa vibaya, wananchi wahofia na usiku kutembea, wakitoka maulini wakirudi majumbani, simu zao mkononi kwa wazi na kuapuliwa, pikipiki za chukuliwa, mapanga yanatumiwa, wananchi waumia, walikuwa wanalia. Lakini leo najua polisi mumeamua, mmetuletea dawa ya kutibu maradhi haya.
Naye kamanda wa mkoa mjini Maghrib Richard Mchomvu akapata nafasi ya kuzungumza katika hadhara hii, lakini pia kumkaribisha kamishna wa jeshi la polisi hapa visiwani Zanzibar.
Hii shughuli ni ya Afande Kamishna, ameamua kufanya uzinduzi huu, lakini lengo lake ni kuzindua kwa ajili ya Zanzibar yote. Kwa hiyo ni operation ambayo itahusika na Zanzibar yote kwa ujumla wake. Kampeni hii au operation hii ni mwendelezo wa operation ambayo tunaendelea nazo kila siku, lakini kwa ukali wake tulianzisha ile operation kule Fuoni mwezi wa 5 mwaka huu, ambayo wakati ule tulikuwa tumeangalia eneo moja tu la wale wanyang'anyi wanaotumia mapanga. Kwa taarifa tu Afande Kamishna, toka ile operation tuianzishe mpaka sasa kwa mkoa mzima mjini Magharibi watu karibia 50 wamefungwa jela wanaojishughulisha na matukio ya unyang'anyi. Kwa maeneo haya ya jimbo la Shauri Moyo, waliokwenda jela kwa matukio ya unyang'anyi na wizi wa pikipiki ni 14. Tunataka kusema tu kwamba tunataka hawa vibaka, hawa wezi, hawa wanaosumbua wananchi kama ambavyo Sidia amesema, waelewe kwamba ukifanya mzaha unaenda jela moja kwa moja. Hatutakuwa na muda wa mwisho mpaka tutakapoona uhalifu umeshuka kabisa, mpaka utakaporidhika. Afande, baada ya kusema maneno hayo, naomba nikukaribishe ili sasa uweze kuongea na wananchi, kuongea na viongozi waliopo, kuongea na askari, lakini utuzindulie sasa hii operation kabambe ambayo tunataka tuifanye, tupambane na uhalifu na tuzuie uhalifu katika mkoa wetu.
Ndugu wananchi, leo tumekutana kwa tukio hili muhimu la kuzindua operation maalum ya polisi inayolenga kudhibiti uhalifu na ukiukwaji wa sheria za barabarani unaohusiana na matumizi ya pikipiki na vyombo vingine vya moto vya usafiri. Sote tunatambua kwamba sekta ya usafiri wa pikipiki, ingawa ni chanzo muhimu cha ajira na usafiri, imeathiriwa na changamoto nyingi za kiusalama, ikiwa ni pamoja na mauaji ya madereva wa pikipiki, lakini kuna wizi wa pikipiki, lakini pia kuna uendeshaji wa pikipiki usiofuata sheria. Lengo jingine la operation hii ni kukabiliana na ujambazi wa kutumia mapanga kama nilivyozungumza, lakini pia kuna matumizi ya pikipiki katika kutekeleza uhalifu kama ujambazi, mfano wa kutumia mapanga, na usafirishaji haramu wa bidhaa, mfano madawa ya kulevya na kadhalika. Kwamba wale wote ambao wanatumia pikipiki kwenda kupora, basi ni moja ya lengo la operation hii kwamba na wenyewe tutahangaika nao ipasavyo, lakini pia kuwawajibisha wale wanaokiuka sheria za barabarani bila kujali nafasi zao au ushawishi wao katika jamii. Hapa nataka nieleweke vizuri kwamba kuna wengine akishaona kwamba yeye ni dereva wa Hamadi, ni kamishna wa polisi, basi yeye barabarani huko ataendesha anavyotaka yeye mwenyewe, alafu akikamatwa anaambia mimi ni dereva wa kamishna wa polisi Zanzibar. Nataka ieleweke kwamba watu wa aina hii, ukiondoa dereva wa viongozi wa juu wa serikali watatu ambao mimi napokea maelekezo kutoka kwao, waliobakia wote Kamata dereva, hangaika naye kwa kosa alilolifanya, kwa sababu pale hatuhangaiki na dereva kwa sababu ni wa kiongozi fulani. Makosa anayoyafanya hajatumwa na kiongozi ambaye anamuendesha, ni makosa ambayo ameyafanya yeye mwenyewe kama yeye. Kwa hiyo tutahangaika naye yeye kama yeye kwa makosa aliyoyafanya, hatuhangaiki na aliyemtuma kazi. Na nikuhakikishie kwamba hakuna simu wewe askari utakaopigiwa kwamba hebu mwachie huyo. Wewe ukipata simu hiyo nipasie mimi. Maana wewe mdogo huko anaweza akakuonea. Wewe ukimletea simu nipasie mimi. Tunataka Zanzibar ibaki salama na watu wake. Kila mmoja awe na uhuru wa kufanya shughuli zake za halali bila bugudha, bila kuwa na hofu yoyote ya kwamba akitoka sasa hivi kuna majambazi, kuna watu wa mapanga wamekaa huko mbele huko wanamsubiria. Niseme tu kwamba tunapozindua operesheni hii tunaomba ushirikiano wa kila mmoja wetu. Sote tuna jukumu la kuhakikisha kuwa Zanzibar inakuwa salama kwa kila mmoja wetu. Tukumbuke hakuna maendeleo bila usalama. Kama nilivyozungumza hapa, mapungufu katika usalama yanakwenda kuathiri sekta nyingine za uchumi hapa Zanzibar, hususan utalii. Na kama nilivyotangulia kusema kwamba uzinduzi huu tumeufanyia hapa kwa Mtipura, lakini ni kwa Zanzibar yote, mikoa yote ya Unguja na Pemba watafanya operation hizi.
Kwa kuwa huu ni mkakati ambao umelenga kuimarisha ustawi wa jamii na hasa usalama wa wananchi. Alfatah TV Online tulipata nafasi ya kuzungumza na sheha wa shehia, lakini pia wananchi mbalimbali ambao wameweza kuhudhuria hapa.
Mimi kama kiongozi wa shehia hii ya Kwa Mtipura, kwa kweli swala nimelifurahia sana, sababu najihisi nimepata faraja kubwa sana, kwa sababu wilaya ziko nyingi na maeneo yako mengi, lakini kupata bahati kuja kwangu Kwa Mtipura kuanzia kuzindua uzinduzi huu, basi mimi nimefurahi kabisa.
Tumeupokea kwa furaha sana, lakini mafanikio naona yatakuwa madogo, kwa sababu polisi ni doria. Bila doria ufanikiwi kitu. Tusione hapo wamekuja na mabunduki na manini hapo lakini wakirudi kituoni, hata ukipiga simu huna gari, hakuna doria, mafanikio yako wapi? Leo mimi naweza nikakaa miezi mitatu minne sijamuona hata askari kuranda mtaani.
Wito wangu kwa wanajamii baada ya zoezi hizi la leo ni kutoa ushirikiano, kwa sababu haya masuala yanafanyika ndani ya mitaa na watu tunawaelewa wamo ndani ya mitaa yetu. Kwa hivyo tutoe ushirikiano kuwapa kazi hao wenzetu ambao walikuja kwetu waifanye, ili na sisi tuishi kwa amani.
Tunatarajia mkakati huu wa jeshi la polisi na ushirikiano wa wananchi na kile ambacho hasa kamishna wa polisi CP Hamadi ameweza kukiahidi hapa katika kampeni hii, tutakwenda kumaliza uhalifu Zanzibar. Nikikamilisha taarifa hii, Rashid Salim Mohamed wa Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.